Na Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi. Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru na mimi kwa kunipatia nafasi niweze kutoa mchango wangu kwenye kamati zetu hizi mbili. Na Mheshimiwa Spika, kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na kuweza kukutana tena hapa kwa ajili ya lengo la kuendelea kuipigania taifa letu. Mheshimiwa Spika, naomba nianze na Wizara ya Kilimo kwenye kamati ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo. Mheshimiwa Spika, nitambue juhudi kubwa ambazo zinafanywa na serikali kwenye suala zima la kuboresha sekta yetu ya kilimo kwenye taasisi zake mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Spika, bado tuna changamoto kubwa sana kwenye sekta ya kilimo. Swala la mfano kwenye umwagiliaji, tulijiwekea malengo ili tuweze kulisha Afrika, na tukasema ili tuweze kutimiza lengo hilo ni lazima tutoke kwenye kilimo cha kutegemea mvua ya Mungu tuende kwenye kilimo cha umwagiliaji. Lakini Mheshimiwa Spika, mpaka sasa hali ni ngumu kwenye sekta ya umwagiliaji. Fedha bado ni changamoto. Mheshimiwa Spika, wizara imetangaza miradi mingi ambayo yote iko imebaki haiendelei, hakuna mradi unaotekelezeka kwa sababu ya ukosefu wa fedha. Sasa Mheshimiwa Spika, kwenye suala la utoaji wa fedha, niombe serikali kwa maana ya Wizara ya Fedha wasaidie kutoa fedha kwenye sekta ya umwagiliaji ili tufikie hilo lengo. Leo tumetangazwa kwamba ni nchi ya pili kwenye suala zima la uzalishaji wa zao la mahindi. Mheshimiwa Spika, laiti serikali ikiona sekta ya umwagiliaji na ikatoa fedha hizi tukajenga miradi yetu ya umwagiliaji, Tanzania tutaongoza, tutakuwa wa kwanza kwenye uzalishaji, na sio mahindi tu, itakuwa ni mazao yote ya chakula, lakini pamoja na mazao mengine ya biashara. Kwa hiyo niombe sana sekta ya Wizara ya Fedha iweze kutusaidia hizo fedha ili tuweze kwenda kutimiza hayo malengo yetu. Lakini Mheshimiwa Spika, pia fedha hizi zinapotoka, niombe Wizara ya Kilimo tusiende na miradi mingi kwa wakati mmoja. Tuchague miradi kipaumbele, iende ipelewe fedha ambayo zitakamilika miradi ile na itaanza kuzalisha na kuleta tija kwa Watanzania, badala ya kwenda na miradi mingi ambayo mwisho wa siku kunakuwa na miradi yote isiyotekelezeka. Lakini Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo natamani kulisema siku ya leo ni swala zima la uanzishwaji wa mamlaka ya usimamizi wa shughuli za kilimo, hususan masuala mazima ya ugani. Mheshimiwa Spika, tumeona tija kubwa iliyotokea kwenye taasisi kwa mfano RUWASA baada ya kuanzishwa. Leo tunaona namna ambavyo angalau kwenye maeneo machache maji yanaanza kupatikana, lakini pia TARURA hali kadhalika. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niombe sana serikali ione pia umuhimu wa kuanzisha mamlaka hii ili iweze kutusaidia kusimamia kule chini kwenye halmashauri zetu, ili wananchi moja watakuwa karibu, wataalamu wetu watakuwa karibu na wale wakulima. Lakini pili, wizara kama msimamizi wa sera atakuwa yuko pale, anaweza kusimamia na kuona ni namna gani shughuli zake za kilimo zinavyokwenda na kutekelezeka. Lakini pia litasaidia pia hata kwenye swala la uchukuaji wa hatua kwa wale viongozi ambao watakuwa watimizi wajibu na majukumu yao kwenye maeneo yao. Kwa Mheshimiwa Spika, niombe sana swala hili la uanzishaji wa mamlaka ya kilimo liwe ni kipaumbele ili tuweze kusaidia sekta ya kilimo kwa wakulima wetu wadogo kule chini. Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo natamani kulisema ni swala zima la usimamizi wa sekta ya sukari. Bado Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba hali imetulia, lakini ni ukweli kwamba bado hali si shwari sana kwenye sekta ya sukari. Mheshimiwa Spika, bado tuna changamoto ya uzalishaji wa miwa kwenye mashamba tulionayo. Bado mashamba tulionayo yanazalisha chini ya kiwango, hayafikii lengo. Lakini pili, hata hivyo viwanda tulivyonavyo bado hawazalishi vizuri kwenye hiyo miwa tulionayo kwenye viwanda vyao. Kwa niombe wizara waone namna gani wanatengeneza mkakati madhubuti wa kuweza kuwasimamia hawa watu wa tasnia ya sukari ili waweze mashamba ama maeneo walionayo, moja, yadhalishe kama ambavyo malengo walivyojiwekea, lakini pili, na viwanda vyetu pia viweze kupata sasa material na viweze kuzalisha ili tupunguze Fedha nyingi tunazoendelea kuagiza sukari nje ya nchi na kuendelea kupoteza fedha nyingi za kigeni. Tunatakiwa tuzalishe sisi wenyewe tuweze kuuza kwa majirani zetu na sisi tuweze kuongeza hizo fedha za kigeni, lakini pia tuweze kujitosheleza na bei iweze kushuka kwa Watanzania wetu hapa ndani, wote waweze kutumia sukari. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, jambo jingine ni pia kwenye sekta ya mafuta. Mheshimiwa Spika, serikali ilikuja na mpango mzuri sana wa kuhamasisha wakulima kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu za uzalishaji wa mafuta. Lakini Mheshimiwa Spika, wananchi walihamasika wakalima kwa msimu mmoja. Baada ya hapo msimu wa pili, Mheshimiwa Spika, bei iliporomoka. Lakini baada ya bei kuporomoka, serikali ikatoa fursa ya kupunguza kodi kwenye uagizaji wa mafuta nje ya nchi. Kwa Mheshimiwa Spika, leo tunavyozungumza, wananchi wamekata tamaa kulima mchikichi, kulima alizeti kwa sababu bei imeporomoka. Lakini pili, wale waagizaji wa mafuta ama watu wenye viwanda vya mafuta ambao wanapewa fursa ya kuagiza wameona ni afadhali, ni rahisi kuagiza mafuta nje kuja kuyaleta humu ndani na kuyachakata na kuuza badala ya kununua mazao yaliyoko humu ndani. Sasa kama taifa bado tukiendelea na hali hii, hakika bado hatutafikia lengo ambalo tulikuwa tumejiwekea kama nchi ya kuhakikisha kwamba tunatamani tuzalishe vya kwetu, kwa sababu uwezo tunao, ardhi tunayo, nguvu kazi tunayo. Ni kwa nini serikali tuendelee kuagiza mafuta nje? Tunatumia fedha nyingi kuagiza mafuta nje. Kwa hiyo niombe Wizara ya Kilimo irudi kwenye mkakati wake na malengo yake ya kuhakikisha tunapata mbegu zilizo bora, lakini pili tunahakikisha kwamba zao hili linasimamiwa na linakuwa na bei, na tunahakikisha wanunuzi wanakuwepo na tuweke bei elekezi hususan kwenye zao la alizeti. Leo zao la alizeti imekuwa kila mmoja anaenda kununua kwa bei yake. Kwa Mheshimiwa Spika, niombe sana Wizara ya Kilimo watusaidie kwenye hili ili tuweze kuondokana na adha kubwa ya upatikanaji wa mafuta kwenye taifa letu. Mheshimiwa, jambo jingine nihamie Wizara ya Viwanda, ambayo hii pia itakuwa pamoja na Wizara ya Kilimo. Swala la stakabadhi ghalani. Swala la stakabadhi ghalani, Mheshimiwa Spika, lina mambo mawili. La kwanza ni lazima serikali inapokwenda, aidha ni wadau ama mtu mwingine yote ama serikali, mnapoenda kujenga haya maghala, msijenge maghala mjini, jengeni vijijini ambako wananchi ndiko wanakolima, ndiko mazao yao yalipo, ili tuweze kuwasaidia wakulima wetu, moja, kutokupoteza mazao mengi kwenye wakati wa usafirishaji. Maghala yakiwa kule, mazao ya wananchi hayatapotea kwa sababu yatakuwa wanapeleka eneo ambalo ni karibu. Lakini mkiyapeleka huku mijini, kwa kweli, pili, gharama yao inakuwa ni kubwa sana ya kusafirisha kutoka mashambani mpaka kuyafikisha kwenye hayo maeneo ya maghala. Kwa niombe Wizara ya Kilimo pamoja na Wizara ya Viwanda, mnapokwenda kujenga maghala ama kuhamasisha wadau kutujengea maghala, waende wakajenge maeneo ambayo wakulima wanapatikana. Lakini jingine, Mheshimiwa Spika, ni swala zima la mazao yanayokwenda kwa msimu kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani ama yatakayouzwa kwa kutumia mfumo wa stakabadhi ghalani. Mheshimiwa Spika, mfumo huu ni mzuri na tunatamani Watanzania wote leo kwa mazao yote yaweze kutumia mfumo huu ili wakulima wetu waweze kupata tija ama waweze kupata faida. Lakini changamoto iliyopo, Mheshimiwa Spika, elimu bado iko chini sana. Kwa hiyo serikali, Wizara ya Viwanda pamoja na Wizara ya Kilimo, tuwaombe mtusaidie. Kwa mfano sasa hivi wakulima wetu ndio wako kwenye msimu wanalima. Tuombeni mwanze kutoa elimu, muambie ni mazao gani kwanza safari msimu huu yataingia kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani. Wapeni elimu na pia wapeni na bei ambazo zitakazouzwa kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani, badala ya kwamba wakulima wameshajilimia, wamemaliza, anataka kwenda kuuza kwa bei hii, nyinyi mnakuja mnaleta watu wanakuja kununua kwa bei hii. Hiki kitu kinaleta mkanganyiko na inakuwa si sawa. Lakini pili, mtu anakuwa ameshajipangia kwamba naenda kuuza leo nikafanye mahitaji yangu fulani. Wewe unaenda unamzuia ndani ya wiki, wiki mbili, mwezi, hujamlipa fedha yake. Inakuwa si sawa na hatuwatendei haki sana wakulima. Kwa hiyo niombe, anzeni elimu leo, tangazeni mazao ya msimu huu yatakayokwenda kuuzwa kwa mfumo wa stakabadhi ghalani. Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo natamani kulisema ni swala zima la ununuzi wa skana kwenye mipaka yetu yote. Tuna mipaka mikubwa 9. Kati ya mipaka hii 9 tuna mpaka mmoja tu ndio wenye skana, mpaka wa Tunduma. Mipaka yote haina skana.
Bandarini hakuna skana. Mheshimiwa Spika, ukosefu wa skana, moja, tunapoteza mapato ndani ya taifa letu kwa sababu, lakini pili, mizigo Mheshimiwa, namna ya ukaguzi, tunakagua, tunafungua kontena, tunaanza kufungua kama ni friji tushushe moja moja, lakini uingizaji wa vitu feki ambavyo vinaweza kuingia unakuwa ni mkubwa sana. Lakini tatu, kunakuwa na malipo yale ya wateja wetu ambao wameingiza mzigo kukaa pale bandarini muda mrefu, ama kwenye zile yadi mlizoziweka kule pembezoni, wao wanatakiwa kulipa baada ya mwezi mmoja. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niombe pia Wizara ya Viwanda kushirikiana na Wizara ya Fedha watoe fedha ili tuende tukanunue hizi skana ziweze kusaidia na ziweze kuleta tija kwenye ukusanyaji wa mapato, lakini na urahisishaji wa kazi za viwandani pamoja na bandarini. Mheshimiwa, jingine ni swala wa ununuzi, Wizara ya Uvuvi na Mifugo, ununuzi wa meli. Mheshimiwa Spika, tangu nimeingia bunge hili mwaka 2015 nilikutana na swala zima la ununuzi wa meli za uvuvi zikiwa 8, 4 zikiwa zinanunuliwa upande wa Zanzibar, 4 Tanzania bara. Zikaja zikapungua, tukaambiwa zitanunuliwa 2. Mheshimiwa Spika, leo zimepungua, tutaambiwa zinakuja eti tukaambiwa ni 4, sasa tumeambiwa ni 2. Lakini hata hizo Mheshimiwa Spika mpaka leo kimya. Tunaomba serikali, hebu shikeni hili, tusaidieni hizo meli zinunuliwe zije. Changamoto ni nini? Kwa nini hizi meli hazinunuliwi? Shida iko wapi? Nunueni meli hizi ili tuweze kupata hayo mafao, tuweze kupata hizo fedha zinazopatikana kwenye hawa samaki walioko Bahari Kuu. Lakini Mheshimiwa Spika, jambo jingine ni boti kwa ajili ya doria. Pia kulikuwa na ununuzi wa boti kwa ajili ya doria kwenye bahari, mpaka leo nazo kimya. Shida iko wapi? Tusaidieni, Wizara ya Fedha, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, tunaombeni shirikianeni, nendeni kwa vipaumbele. Ni kipi kinachotakiwa kuanza ili tuweze kupata nini? Tukinunua meli za uvuvi, tukanunua na boti hizi za doria, hakika tutapata mapato mengi na mambo mengine yataenda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, jambo jingine nirudie tena kwenye swala la uanzishaji wa mamlaka za mifugo. Pia tunaomba serikali ianzishe mamlaka kwa ajili ya mifugo yetu ili tuweze kusimamia masuala zima yanayohusiana na mifugo yakiwamo majosho, lakini hata elimu kwa wafugaji wetu. Mheshimiwa Spika, bado tunatamani sana tupate hii mamlaka ili ziweze kusaidia wafugaji wetu. La mwisho Mheshimiwa Spika, ni chanjo kwa mifugo. Mheshimiwa Spika, wafugaji wetu wanatamani sana kupata chanjo ama mifugo yao waweze kupata chanjo. Lakini changamoto kubwa iliyopo Mheshimiwa Spika, moja, uwepo wa chanjo feki. Lakini mbili, gharama za chanjo. Sasa niombe Mheshimiwa Spika, kwa wafugaji wetu na wizara, tunaombeni mtusaidie. Moja, elimu kwa wafugaji waweze pia na kuwaaminisha kwamba chanjo zinazotolewa ni chanjo zitakazoleta tija kwa wao wafugaji, lakini pili ni chanjo zitakazoleta tija kwa taifa letu, kwa sababu Mheshimiwa Spika, leo tunashindwa kuuza nyama nje kwa sababu tu wenzetu hawaamini kwamba mifugo yetu inatunzwa na inapata chanjo kwa namna gani. Kwa hiyo tukipata chanjo na watu wetu wakipata chanjo, tutapata soko la nje, kwa hiyo tutanufaika sisi wafugaji, lakini litanufaika taifa kwa maana ya kupata fedha za nje. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa muda wako, asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi atafuatiwa na Mheshimiwa Balozi.